Heri yao waliofutwa mchanga machoni kwa kitambaa cha pilipili kichaa. Kwa wewe unaoyafanya, jiandae kufutwa mchanga machoni kwa msumari wa moto. Hilo unalolifanya halina faida yoyote zaidi ya dhambi tupu. Wewe hapo ulipo umwi, ni mpango wako wewe na Kalulete.
Wewe umejuaje?
Tamaa zako zinafanya mwili wa kaka yako utumike ovyo. Fankudos.
MsusiMchawi.
Mchawi,
Ale wanga wanga unogi.
mchawi,
Ale wanga wanga unogi.
mimi ndio rais wa wachawi wote hapa. Mimi ndio rais wenu. Mmenielewa? Umesikia? Kuanzia leo kikao kitakuwa kinaongozwa na mimi. Sawa?
Kuna nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi?
Kinachoendelea hapa, mimi ndio kiongozi wa wachawi wote. Mimi ndio rais wenu sasa.
Wewe gogo la choo kumbe hujielewi eh? Toka lini ukaanza wewe kuongoza kikao? Wakati siku zote mimi ndo kiongozi.
Mimi ndio kiongozi wa siku zote. Kuanzia leo mimi
Kumbe wewe akili huna eh? Nani anaweza kukukubali sasa wewe? Na hizo pombe zako? Ujielewi kweli wewe.
sijielewi, na kuanzia leo mtaanza kufuata amri zangu. Nyo.
Ha! Umekitoa wapi wewe?
Mmekipata wapi?
Ah, nipe haraka.
Acha chungu. We vipi? Kutekenywa tekenywe nani ucheke wewe? Mnafuata amri zangu sasa. Tuiname kidogo. Inama bwana. Bibi kajabwela tumbo kamsokota katumba kubwila. Bibi kajabwela tumbo kamsokota katumba kubwila. Itikieni bwana.
Bibi kajabwela tumbo kamsokota katumba kubwila.
Kajabwela tumbo kamsokota katumba kubwila. Bibi
Kajabwela tumbo kamsokota katumba kubwila.
bwila. Haya, nyonga uno hilo. Nyonga uno, twende chimbanga na chikui. Oshi, oshi. Kata uno bwana. Chimbanga na chikui.
Wash, wash.
Oshi, oshi. Chimbanga na chikui.
Wash, wash.
Oshi, oshi. Uwe vipi bwana? Mimi nakwambia nyonga uno utaki. Mimi ndio rais wenu. Haya, fungua hapa. Kunywa kidogo. Ukuendelea kukata uno. Fanya. Kunywa.
Nani?
Kunywa bwana. Kama utaki na kupaza bwana. Wewe unabusu pombe. Unabusu pombe.
Kunywa utapiga magoti. Fanya. Mpe huyo. Nyo. Chukua. Kunywa. Fanya. Haya ndo masharti ya kikao hiki siku hizi. Mwendo wa pombe tu. Bibi kajabwela tumbo kamsokota katumba kubwila.
Kama una kumbukumbu vizuri, ulishawahi kunifuata na kutaka msaada juu ya kupata kucha za binti Mbigili. Niko tayari. Unaweza kuniambia ni wapi anapatikana?
Hapana, sijui chochote, na ndio maana mara ya kwanza nilikufuata nikakuomba msaada juu ya hilo.
Sasa nisikilize kwa makini. Unatakiwa kuchunguza ni wapi anapopatikana haraka iwezekanavyo. Na unaambie, usipofanya hivyo mabaya mengi yatakukuta.
Nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Shida tena so kawaida, unazani unapata faida, kumbe watu unaumiza. Msosi unaanga mchana kutwa uogopi, unaanga waziwazi, Mola wako mwogopi. MsusiMchawi, msusi mchawi.
Gogo la choo. Hii ni mara ya kwanza na ya mwisho. Sitokupa tena nafasi nyingine. Naomba iko chungu nikakiweke sehemu salama.
Kukipata hiki chungu sahau kabisa. Nikiwa kama rais wa walevi. Eti walevi. Nikiwa kama rais wa wachawi na kuamuru ondoka.
Kumbe kukaa kwangu kimya kuna kufanya wewe unanipanda kichwani.
Kula chuma iko. Mwana mbango.
Msusi mchawi, msusi, msusi.
Sudi, mimi naumwa sana. Naomba unisaidie, nitakufa.
Sawa, jikaze, utakuwa sawa. Lakini naomba uniambie nini kimekukuta.
Hakuna chochote, ila nahisi ni homa tu.
Unajua, katika maisha yangu mimi nilikuwa naamini kwamba badala ya mke wangu, msiri wangu mwingine ni wewe. Sasa nasikitika kuona huna imani na mimi. Tafadhali Salome, niambie nini kimekukuta.
Nimekwambia hamna chochote. Mbona unataka kunichimba wewe?
Hey. Oh.
Sema imana, hima. Sema imana, hima, hima. Nyita.
Kaulete. Salome hali yake mbaya sana, na nilifanikiwa kwenda kwake kumwangalia, lakini kila nikimuuliza kuhusiana na ugonjwa wake anakuwa mkali. Sasa sijajua nini shida.
Sudi, mwisho wa ulimbukeni wako ni yule mwanamke. Aamue kukuua, huenda utajitambua ukiwa kaburini.
Kivipi?
Sudi, kuna vita. Kuna vita kubwa sana naiona. Kuna vita ya wachawi na watu wema. Na hiyo vita nakigombania chungu. Bila shaka nadhani unalijua hilo.
Sudi kutwa analalama, analia, anaumia.
Sasa wewe kalete ujuaji wako huo ili uende ukayaharibu mambo. Sudi, umenielewa?
Ahadi niliyokuahidi nishatimiza.
Dingy made this.
Kazi kwako. Nahitaji kujua mama yangu alipo.
Sawa sawa. Mimi nikuahidi tu nitatimiza hivi karibuni. Naomba unikabidhi kwanza hicho chungu. Nipe kwanza. Nipe kwanza. Nenda baadaye tuonane.
Hii ndio nafasi ya pekee ya kuonyesha mapenzi yangu kwa Salome. Siwezi kukubali kuonekana mjinga ili hali Salome anaumwa kwa sababu ya hiki chungu. Wacha nimpelekee. Mimi ndio Sudi bwana.
Mnatafuta uhasama na mimi. Kujipindua kidogo tu mmechukua chungu changu. Mrudishe chungu changu bwana. Mimi sitaki lawama na mtu, sitaki uhasama. Waulizeni wenzenu huko, wote wanajua huko. Mi akili yangu mbovu, mi nimevurugwa kweli kweli. Mnaniletea ukilitimba mimi. Mtu nimekaa na maisha yangu, mnanifuatafuata, mnaniletea ukilitimba. Mi nataka chungu changu bwana. Rudisheni chungu changu bwana. Chungu changu mwenyewe cha rangi ya udongo, nimefunga kitambaa juu, mmechukua hivi hivi. Mimi nataka chungu changu. Tutaonana wabaya, nawaambia. Tutaonana wabaya. Mmeanzisha vita hivi. Vita vya chungu hiko. Oh.
Usinione mimi fala. Unaniletea ukilitimba. Mimi nataka chungu changu.
Nisikilize nikwambie, gogo la choo, katika siku unazonichanganya ni leo. Katika swala ambalo sitaki uliletee masiala ni kupoteza chungu. Niambie, chungu umekipeleka wapi?
Katika watu ambao wanaleta ukilitimba juu yangu ni wewe. Sasa mimi sio bwege tena, usinichukulie bwege kabisa.
Wewe, acha kujizima data. Nitakuashia wifi sasa hivi.
Chungu kimepotea katika mazingira ya kutatanisha. Nataka chungu changu.
Sudi kutwa na lalama, analia, anaumia, mapenzi yanamtesa. Hey, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi, msusi. Oh, oh, oh.
Salome, sipendi wala sitamani kukuona una furaha. Kipindi ambacho nilikuja nikakuta unaumwa, sikupenda kabisa. Kwa hivyo nimekaa nikajua shida ni nini, nikaja kujua kwamba shida ni chungu. Nimekuletea. Chukua. Shika, chukua hii chako, chukua.